Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa kibali na neema tele tena kuwepo siku nyingine nzuri kama hii ambayo Bwana ameifanya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji wangu na ndugu msikilizaji wangu ambaye unatufuatilia katika chaneli yetu kila siku, chaneli pendwa kabisa ya Pastor Maliti Ushuhuda, chaneli yetu pendwa kabisa. Karibu sana uanze pamoja nasi na ushiriki pamoja nasi kwa njia mbalimbali za kujifunza shuhuda na kulisikia neno la Mungu. Kupitia shuhuda za watu tunajengwa, kama inavyosema katika kitabu kile cha Ufunuo kwamba tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hivyo tunaweza tukazidi kusimulia yale ambayo Mungu ametutendea. Nataka niseme kwamba Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema tena sana sana na sana kwenye maisha yetu tena leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa kibali tena amekupa nafasi nyingine nzuri ya kuweza kufika siku ya leo. Ni siku yenye upendeleo sana, ni siku njema sana ambayo Mungu ameifanya tena tukawa nayo siku ya leo. Ni siku ambayo Bwana imempendeza, hata ameachilia uzima tena ametupa neema ya kutosha tena mimi na wewe ambaye tunaishi tena. Wengine hawapo katika uso wa dunia, wengine ni wagonjwa hawawezi, lakini naamini kwamba Mungu aliyekupa kibali, aliyekupa neema mpaka siku ya leo kuwepo, ni kwamba Mungu anahitaji kumtukuza yeye, anahitaji umuinue yeye aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka niliangalie neno la Mungu kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu na kisha tuliangalia neno la Mungu alafu tuweze kuendelea pamoja tena majira haya. Ndugu msikilizaji wangu, mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia sahihi. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya upendo wako, nami nikisikia uwepo wako na nguvu zako tena siku ya leo ambazo Baba umeachilia tena kwenye maisha yangu na kwenye maisha ya msikilizaji wako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye Bwana anafuatilia sahihi. Baba, ninamsogeza madhabahuni pako, nami nasi neema yako ya kutosha Bwana ikazidi pale alipo, atakusikia na kuweza kuamini na kupokea uwepo na nguvu zako zikajidhihirishe kwenye maisha yake. Najua wengine hawawezi, wengine ni wagonjwa, wengine Baba wapo wanahitaji kutoka kwako tena majira haya. Mungu mwaminifu, naomba nami ukanitumie kama chombo tu Bwana kinachoweza kuyafikisha maji kama vile bomba inavyopeleka maji sehemu nyingine. Kanitumie kama chombo cha kupuria ngano na kuziweka ghalani, bali makapi yakatupwe ni katika moto. Baba, ninakubariki wewe uliye mwaminifu, mtakatifu, unaishi na kutawala mbinguni na hata duniani. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba, amen. Basi ndugu msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji wangu ambaye unatufuata katika channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda, ni wako sio mwingine, ni wako Pastor Leonard Dionizi Maliti ninaye zungumza nawe sahihi, ninayekuletea neno la Mungu na kuletea ujumbe huu tena siku ya leo ni wako Pastor Leonard Dionizi, ni yule ambaye Yesu aliniokoa kutoka nguvu za giza, yani uchawi. Kwa hivyo ninapozungumzia habari za Mungu, ninamzungumzia Mungu ninaye aliyeniokoa, tena Mungu mwenye nguvu sana, Mungu mwenye uwezo sana, na nikijua ya kwamba shetani na mapepo wake na malaika zake wa kuzimu wale waovu hawakuwezi wewe kama tayari umekwisha jitoa kwake Bwana Yesu kama mwokozi wako. Hivyo karibu sana unaponifuata. Nataka tuliangalie neno la Mungu kutoka katika kitabu hiki cha nabii Yeremia kama Bwana alivyompa ujumbe huu nabii Yeremia, na tutaangalia katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza, lakini tutaangalia mstari kuanzia wa 4 ambao ni wito wa nabii Yeremia. Kwenye wito wa nabii Yeremia tutajifunza mambo makubwa kama mtu mwamini aliyemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nazungumzia Mkristo ambaye anasema nimechagua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu umeamua kuwa Mkristo ambaye mfuasi, mwanafunzi na mfuasi wa Kristo Yesu, basi hapa kuna mambo ambayo nabii Yeremia Bwana alimfunulia na aliyataka kwake, hata kwako wewe Mungu anayataka kwako mambo kama hayo hayo. Hivyo nataka tuzungumze, tuliangalia neno la Mungu ambaye ni msingi wa haya yote ambayo ufunuo wa Mungu utatiririka ama utatembea katika hili.
Basi karibu sana uweze kunifata pamoja nami majira haya mahali popote ulipo. Nikukaribishe pia, yaweze kuwa unanifata sahihi, lakini nataka niseme kwamba channel yetu hii inaenda inaruka angani au inaruka hewani kupitia kutumia bundle na inatumia bundles na inatumia internet ili kuja kupata vipindi vyetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile YouTube na WhatsApp na kule Instagram na kule Twitter. Basi unaweza kutupata pale tu. Ni kwamba nikukaribishe ndugu yangu, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, usiache kusubscribe na kulike na kushare ili watu wengi waweze kufata chaneli hii, waweze kufata mafundisho na kuweza kusikiliza shuhuda mbalimbali za kutujenga. Kumbuka kwamba kwenye chaneli hii kuna ushuhuda kuanzia namba 1 mpaka ushuhuda pati ya 16 ambaye ni ya mtumishi wa Mungu Pastor Leonard Dionisi ambaye unanitazama sahihi hapa mbele yako, kwamba utanisikiliza kipengele kimoja kimoja, jinsi gani nilivyookoka hata kuingia kwenye wokovu na utumishi jinsi unavyoendelea. Sasa utapata na mahubiri na mafundisho mbalimbali na maombezi mbalimbali kwenye channel hii. Karibu sana. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Comment yako itafanya wengine pia waweze kufata na kulike kwako na kushare na kusubscribe. Itaona kwamba wengi wataiona channel na kuifuata pia. Karibu sana. Pia kwa sadaka yako, pia kwa mchango wako kuweza kuinua channel hii. Nikuombe kabisa, kazi ya Mungu inahitaji gharama, ni gharama. Kazi ya Mungu ni gharama. Ili vipindi viweze kuruka inahitaji fedha, inahitaji bundles, inahitaji muda pia kukaa chini na kuweza kurekodi vipindi hivi viweze kuingia YouTube na kuweza kwenda kule Facebook, viweze kwenda kule Instagram, viweze kwenda Twitter, kule kote inahitaji hata kule Instagram nimesema, na hata kule kwenye mtandao mwingine wa Himo tunarusha kule Himo, narusha pia kwenye mtandao wa Telegram. Telegram pia tunarusha mle. Ukiweza ukanikuta kule tunarusha vipindi, tunarusha kule mambo ya link na kadhalika. Unakuja YouTube unaona picha kamili. Karibu sana. Inahitajika pia ni fedha. Nikukaribishe pia kuchangia kwa sadaka yako, wewe ambaye unasema unaweza kuinua kazi hii. Ni bundle tu, tunatumia bundles kuweza kurusha vipindi hivi. Ni bundle. Unaweza ukachangia vipindi vyetu, kuweza kushiriki, unaweza kutumia namba yetu ya M-Pesa namba ili uweze kuchangia au kutuma sadaka yako kuinua channel hii, kuinua vipindi viendelee kuruka Injili. Wewe unaopenda Injili, Injili ni gharama, Injili inaenda mahali popote, lakini Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Bila fedha Injili haiwezi kuhubiriwa. Kupitia channel hii pia utaona tunahubiri vijiji mbalimbali. Unaweza ukachangia pia mikutano ya Injili ili tuweze kupeleka Injili sehemu nyingine pia vijijini. Mimi ni mtu napenda kuhubiri sehemu mbalimbali na sehemu za vijiji na vijijini, mjini, mahali popote pale ambapo panahitajika kuweza kufika, naweza kufika. Mradi tu kama kuna uwezeshaji pia tunashiriki na watu mbalimbali. Kama wewe pia unayonitazama sasa hii ni mmoja wapo ambaye unashiriki pamoja nami kupeleka Injili. Hivyo nikukaribishe kama unahitaji kuchangia kwa sadaka yako kuweza kusapoti Injili iweze kwenda zaidi na zaidi kwa ulimwengu na kwa ulimwengu. Kumbuka shuhuda zangu na mahubiri, mara nyingi watu wengi sana nimekutana nao wakimwamini Yesu na kumrejelea Yesu. Wengine waliacha wokovu, wengine walikuwa bado hawajaamini. Wanaposikiza zile shuhuda kuanzia part 1, ukisikiza part 1 au part 2, hauwezi kumaliza bila kuwa unahitaji kumwamini Kristo. Lazima utakuwa umejifunza nini kuhusu Mungu na nini kuhusu shetani anachokifanya kwa ajili ya watu ulimwenguni. Hivyo namba zetu za kuchangia ili uweze kuinua channel, kuinua Injili, kazi ya huduma iendelee zaidi zaidi, kujenga mwili wa Kristo. Unaweza kushiriki nasi kupitia namba hii ya M-Pesa namba ambayo napenda kuitoa mara nyingi. Popote ulipo, uwe Kenya, uwe nchi za zote zile, bara lolote ulilopo, M-Pesa ni namba rahisi, inaweza kupokelewa, inaweza kutuma pesa na kupokelewa na kuweza kutuma pia. Ni mfumo rahisi sana kule uliko, maana nchi nyingi Afrika na nchi za Ulaya basi imerahisishwa na imefungua wigo mkubwa ni M-Pesa, yani Vodacom wamefungua wigo mkubwa sana kwa ajili ya hiyo. Pia mitandao mingine, lakini nazungumzia M-Pesa imekuwa ni rahisi sana kwangu kupokea au kutuma pia. Na namba hii ya M-Pesa namba, tunaanza na alama ya kujumlisha na tunaandika 255 762 777 370. Nitahitaji namba hii moja moja pia. Unaanza na alama ya kujumlisha. Hii ni namba yetu ya kuchangia mahali popote ulipo kwa M-Pesa namba. Inaanza na alama ya kujumlisha 5 2 2 7 6 2 777 370. Majina yatakuja ni Leonard Dionizi Charles. Basi karibu katika ujumbe wa leo. Ni kwamba nataka tuangalie wito wa Nabii Yeremia, kamba wito huu alioitwa Nabii Yeremia. Je, na kwako wewe unaweza ukawa na wito kama huu? Yawezekana umeamini sasa na umekata, na wakati mwingine uko unapitia vipindi mbalimbali, lakini nimekuja ili nikutie moyo kwa neno hili la Mungu kwamba Mungu wetu anapotuita kuna mambo kadhaa pia yanaweza kusikika kwetu, na hayo mambo ni ya muhimu sana kwa wito wako. Yawezekana umeitwa na sasa umeamini na Mkristo, wewe umemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wako. Sikiliza nikwambie, nazungumza kwa sababu nazungumza mtu aliyemwamini Kristo Yesu, na sio Mkristo tu, bali Mkristo aliyejitoa kikamilifu kwake Bwana kama Mwokozi wa maisha yake, mwanafunzi mfuasi. Napozungumzia mwanafunzi mfuasi hapa, tutaangalia wito wa Nabii Yeremia kwa hali mbalimbali, anahitaji nini, pamoja na hofu, lakini bado Mungu alimtumia kwa uwezo mkubwa hata kutoa unabii kwa ajili ya mataifa na makabila na lugha. Hivyo Mungu anamuita kama nabii wa mataifa, lakini Yeremia kuna wakati alijiona kana kwamba yeye ni mdogo sana, bado hawezi kuwa na chochote cha kuweza kusema, lakini Mungu anapolituma neno lake ana makusudi kwa kila mtu. Mungu anapoita aje kupiga kura kwamba aje kwa wazazi aseme nahitaji fulani, aje kwenye taifa aseme nahitaji fulani. Mungu ndiye anaita, na anapoita aombi ruhusa kwa mtu yote, bali anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo, huo moyo wa mtu, hata kama si tajiri, iwe maskini, iwe na hali yoyote, bali Mungu anaangalia moyo. Mungu anapoita anaangalia moyo wa mtu ambao unaweza kubeba mambo ya watu wengine, kuweza kulia na watu wengine, kusaidia watu wengine. Ndio kazi ya Mungu. Kumbuka, Mungu anaangalia moyo, anatumia moyo wa mtu. Aangalie uzuri wa mtu wala sura ya mtu, bali anaangalia moyo wenye kuweza kubeba jukumu lake na kulifikisha, yani mapenzi yake kufikisha kwa wengine na kuwasaidia wengine. Hivyo ndio Mungu anavyofanya. Hivyo nataka tuangalie wito wa Nabii Yeremia. Sura hii ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema neno la Bwana likamwijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huu ni mstari wa 4 na wa 5 tu kwa kuangalia kwamba kuna wakati Mungu anaita. Mungu anapoita aangalii wewe ni wa aina gani, una wa namna gani, na anaita ukiwa tangu tumboni kwa mama yako. Inawezekana unasema mbona mimi nimeokolewa nikiwa mtu mzima, nimeokoka tu na ni neema tu ilikuja, ndio hivyo hivyo, ni neema ya Mungu, lakini si vile ambavyo wewe ulipenda, si vile ambavyo wewe ulitaka. Nabii Yeremia sio yeye alitaka. Neno la Bwana linasema kwamba likamwijia kusema kwamba mimi, pointi ya kwanza anasema kabla sijakuumba, anasema nilikutakasa. Mstari wa 4 anasema hivi, neno la Bwana likamwijia kusema kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua. Kabla yani wewe ya kuumbwa, Mungu anasema alikwisha kujua. Mpendwa mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, nataka nikueleze kwamba kabla ya kuumbwa kwako Mungu alikwisha kukujua wewe. Hivyo alikuumba na kwa sura na kwa mfano wa Mungu ili uishi maisha matakatifu. Ili kuwa na sura na mfano wa Mungu ni kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, na kule kumpendeza Mungu na wanadamu wengine pia. Huko ndipo kuwa na sura na mfano wa Mungu, sio kuwa na sura ya kufanana na watoto wetu. Tunaona Adam pale mwanzo alikuwa anafanana, alisema kuumbwa na sura ya mfano wa Mungu, lakini pale chini kidogo Biblia inasema kwamba Adam akamzaa mtoto ambaye ni Seti, kisha akafanana na baba yake. Sura ya baba yake maana yake ni ilifuatana na sura ya baba yake, ilikuwa imebeba tabia za kibinadamu, tabia asilia kabisa za wanadamu, na kuondoka katika ule utukufu wa Mungu ambaye Mungu alikuwa amewaumba nao pale bustani ya Edeni, kuwa na sura na mfano wa Mungu. Sasa kuwa na sura na mfano wa Mungu sio kufanana kama vile mimi nafanana na mtoto wangu, au naweza nikafananishwa na mtu mwingine aliyoko katika taifa langu au katika mitaa yangu kwamba nimemwona mtu anafanana na mchungaji Leonard hivi. No, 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 no. Kuwa na sura ya Mungu ni kule kuwa na sura ya Mungu. Anataka tufanane kuwa na yeye. Anasema iweni watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu na sisi anataka tuwe watakatifu. Umeona? Hivyo sasa, pointi ya kwanza alisema alipomuita, kabla ya kumuita, kumbe Mungu alikwisha mjua. Mungu alijua moyo wake, mtu atakayemuumba moyo wake utakuwa namna hii. Lakini mstari wa 5 unasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na alikujua, Neno la Bwana lilikuja kwamba na alikujua. Iwe mstari wake unafuata, kabla hujatoka tumboni, kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Na kabla ya kuzaliwa Mungu alikwisha mtakasa nabii Yeremia.
Alikwisha nitakasa mimi kabla sijatoka wapi? Tumboni kwa mama. Kabla sijatoka wapi? Tumboni kwa mama. Kwa hivyo anayeita na kutakasa na kuteua ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema anawajua walio wake. Wewe ni wa Mungu, lakini nakupasa pia kujeuka, kutafuta na kutafuta mapenzi ya Mungu, kutafuta neema ya Mungu, maana Mungu anakujua kabla ya kukuumba na misingi ya ulimwengu. Mungu anakujua kabla hujazaliwa kutoka tumboni kwa mama yako. Mungu anasema alikwisha kutakasa wewe ambaye tayari umemwamini Kristo. Ile ni neema ilikuja, lakini Mungu anadhihirisha kwamba alikuwa amekutakasa kabla ya kutoka tumboni kwa mama. Sikiliza pointi inayoendelea. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anapokuita katika neema yake, anapokuita katika utumishi wake, amekuita kama nabii wa mataifa, sio nabii wa familia, wa mtaa. No, anasema nimekuita kama nabii wa mataifa. Mataifa. Kwa hivyo Mungu anapomuita mtumishi ana uwezo wa kutumika au kusema neno kwa ajili ya mahali popote pale Afrika ama bara la Ulaya, sababu Mungu amemuita kama nabii wa mataifa, mataifa yote ulimwenguni. Mungu anamuita nabii huyu kama nabii wa mataifa. Mstari wa 6 ulisema hivi: ndipo niliposema, aha, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema. Nabii Yeremia, ndipo neno hili lilipokuja akasema, aha, Bwana, tazama mimi siwezi kusema. Unajua ujumbe wa kinabii ulipokuja kwa nabii Yeremia, nabii Yeremia mstari wa 6 anakataa ule wito, anakataa ile sauti, anasema yeye hawezi kufanyaje? Hawezi kusema, kwamba hawezi kuwa msemaji wa wengine, hawezi kuwa msemaji kwa ajili ya ndugu zake wala mataifa mengine. Kwa sababu gani? Biblia inasema siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Na neno hili nabii Yeremia anaitwa akiwa mtoto, akiwa mtoto mdogo, anasema mimi ni mtoto, anajitetea. Mstari wa 6 anatutetea pointi za kujitetea, anajitetea. Yawezekana na wewe ni kama nabii Yeremia. Mungu amekuita na amekuita katika wito wa kumtumikia, na hali zote za kumtumikia unazisikia, lakini bado unaangalia mambo yako, unaona bado mimi ni mtoto, bado mimi sijakuwa na umri fulani, bado mimi sijasoma, sina elimu fulani. Nabii huyu atuambie alienda chuo kwanza ndo akaitwa na Mungu. Hatuoni nabii huyu kwamba alienda shule ya msingi awali ndo akasoma nasari ndio kwamba akaambiwa na kuita sasa wewe ndio kanitumikie Mungu. Hapa neno la nabii ni kwamba anataka kukwepa wito wa kimungu ambaye anaweka ndani yake. Mungu aliangalia moyo wake na lazima autumie moyo wa nabii Yeremia. Mungu amekuita wewe, amekuchagua wewe, na lazima Mungu atumie moyo wako. Hivyo hebu kuwa mwepesi wa kusikiliza sauti ya Mungu na usiwe mgumu wa kupinga sauti ya Mungu, maana sauti ya shetani ipo, lakini sauti ya Mungu ipo pia. Mungu anamuita nabii Yeremia akasema mimi ni mtoto mdogo. Yawezekana Mungu amekuita na unasema ni mtoto mdogo. Hebu badilika na ujeuke, mtumikie Mungu na uachane na mambo ya kitoto. Sauti ya Mungu haina utoto. Tumeona watumishi mbalimbali wakihubiri, kuna wengine kule Kenya watoto wadogo tu, wengine kule bara la Ulaya, hata hapa Tanzania na pahali pengine pote Afrika kuna watoto wanahubiri Injili. Je, ule ujumbe unaokuja si Mungu anawatumia kwa sababu ni watoto? Mungu hawezi kutumia. Mungu anawatumia pia. Nabii Yeremia anasema mimi ni mtoto. Inawezekana Mungu anasema na wewe unaona unasema mimi ni mtoto. Inawezekana Mungu anasema na wewe unasema mimi na mambo mengi, bado biashara yangu, mimi naona kazi, naona hivi na hivi. Lakini Mungu anakuita. Na wengine kazi zenu zinaweza zikafa, zikaisha kabisa kutokana na roho ya kukataa. Sikiliza nikwambie. Nabii huyu, lakini mstari wa 7 anasema hivi, lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kumbuka nabii huyu, mstari wa 7, Bwana anamwambia utakwenda, usiseme mimi ni mtoto, bali utakwenda kwa kila mtu, kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Nitakaye kufanyaje? Nitakaye kutuma, anamwambia utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru kwa huyo mtu. Hivyo tunaona nabii huyu anaambiwa asiogope. Nabii Yeremia anaambiwa asiogope, achana na utoto. Mimi nitakutuma kwa kila mtu, kwa kila mtu utakaye kutuma kwenda, we nenda, na kila neno nitakalo kuambia kusema, we liseme.
Sababu hilo ni neno la Bwana. Neno la Bwana. Kama we umeitwa na Mungu kama nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu, mchungaji, kuhani, askofu, nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu, umemwamini Yesu na ujumbe wa kinabii uko ndani yako. Inawezekana unasema mimi sijaitwa kama nabii. Ulipomwamini Yesu Kristo, roho wa unabii uko ndani yako. Imeandikwa katika Yeremia 31:31 kwamba sitaliandika tena, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, kwamba sitalifanya tena, sitaandika sheria zangu kwenye zile mbao, bali umemwamini Yesu, Roho Mtakatifu ndani yako ni roho wa unabii. Unapewa karama, unapewa tayari karama. Neno la unabii linaweza likaja kwako majira yote kama nabii wa Mungu. Wewe ni nabii wa Mungu leo, ni masihi wa Mungu leo kwa ajili ya kazi za ufalme. Hivyo usiseme tena mimi ni mtoto mdogo. Usiangalie mambo yako kupita kazi ya Mungu. Kuna baraka kubwa na baraka za kupita kawaida za kuchungiza kwenye uzima milele. Je, ni baraka gani ambayo unaweza kuzipata sasa hivi? Kukataa wito wa kimungu, kukataa wito wa kimungu, kupeleka ujumbe wa kimungu, kwenda kuwatumikia watu na kutumikia mambo yako. Je, kuna faida gani? Lakini Bwana asema utaenda kusema kila neno utakalokuambia. Shida labda ni wewe nabii, unaenda kuongea mapenzi yako, unaenda kuongea unayoyataka wewe, unaongea msisimko wako, unaongea hisia zako. Hapana, kama ni ujumbe wa kimungu, bali piga magoti, rudia tena na Mungu atazungumza na wewe. Na ujumbe ukiwa ni wa kimungu, lazima utasikia sauti ya Mungu ndani yako. Shetani ana sauti yake, na sauti ya shetani inaweza ikakaribia, lakini isikaribia ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti yenye upendo na ni sauti yenye nguvu, sauti yenye mamlaka, sauti yenye uwezo pia wa kutisha na kuweza kuogopesha na kuogofya kabisa, na ni sauti yenye utisho, na lile neno likitoka litakuwa lenye mamlaka na kibali kuweza kuwafikia maadui zako au kuwafikia wale ambao unawapelekea. Kwa sababu pia usiseme kile ambacho unataka wewe, sema kila ambacho Bwana ameamuru kwako. Shida kubwa ambayo inakuleta na hofu, inaweza kuletea na shida, ni kwamba kama nabii wa Mungu, je, unasema kile Mungu amesema? Unasema kile ambacho Mungu anataka useme, au unaongeza mapenzi yako kwa hisia zako? Hapana, nasema nitakuamuru na nitakutuma kwa kila mtu nitakayekutuma, utasema kila neno takalo kuamuru uliseme kwake, hilo utalisema. Nabii anaambiwa hivyo, anasema nitakuamuru kulisema kila neno nitakalo kuamuru ndio uliseme. Mstari anasema usiogope kwa sababu hao, anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Neno hili la unabii, na Bwana asema, mstari wa 8, anamwambia nabii Yeremia, nimekwisha kuita ni mimi na nimekutuma ni mimi, hivyo usiogope, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Usiogope kwa ajili ya hao unaowaona. Unawezekana unawaona ni watu wakubwa, inawezekana unawaona ni watu wenye vyeo, inawezekana unaona ni watu wenye mamlaka, inawezekana unaona ni watu wenye nguvu fulani na dola fulani hivi, inawezekana unaona ni watu kama wenye nguvu na mamlaka fulani, lakini kumbe wana mamlaka za giza, wana mamlaka za kifrimason, wana mamlaka za kichawi, wana mamlaka za kishirikina, wana mamlaka za kipepo. Lakini we amini tu kwamba unaye Mungu ambaye wa baba yako ambaye amekuokoa. Inawezekana Mungu wa baba yako alikuwa ni Mungu wa kuzimu, ni Mungu wa mizimu, Mungu anayeabudu, ni baba yako alikuwa anaabudu mitambiko, anaabudu mambo ya kadhalika. Usisikilize sauti za mizimu tena. Wewe muamini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliyekufa pale, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeonyesha mapenzi yake pale msalabani. Muamini Yesu mwenye nguvu na uweza na mamlaka yote. Freemason hawezi kusimama, wala uchawi wowote ule hawezi kusimama, wa baharini au wa mitoni, wa kwenye miti mikubwa wala maji ya panda, hawezi kusimama mbele ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni upanga na ni moto ulao. Sikiliza nikwambie, kama kuna neno la unabii liseme hilo neno. Kama kuna neno ambalo Mungu amekupa, sema sawasawa na mapenzi ya neno la Mungu, usiseme mawazo yako kama nabii wa Mungu, na hilo neno litathibitika, litakuwa na nguvu. Sikiliza, manabii wengi tumesema maneno yetu, manabii wengi tumesema ya kwetu, walimu wengi, mitume wengi, wachungaji wengi, maskofu wengi, tunapeleka mapenzi yetu badala ya kupeleka mapenzi ya Mungu, na ndio maana mambo makubwa yatokei. Kama muamini wa Kristo, zungumza mapenzi ya Mungu, pokea mapenzi ya Mungu, ishi neno la Mungu, peleka neno la Mungu. Ikiwa ni kwa wagonjwa, peleka neno la Mungu. Ikiwa kwenye wahitaji, peleka neno la Mungu. Kutia faraja, peleka neno la Mungu. Sema sawasawa na neno la Mungu, sema sawasawa na neno la Mungu. Imani itasimama sawasawa na neno la Mungu. Imani na nguvu ya Mungu itasimama sawasawa na neno la Mungu, haiwezi kusimama kinyume sawasawa na neno la Mungu. Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu, nabii anaambiwa mstari wa 8, usiogope kwa hao unaowaona, maana Bwana anasema atakuwa pamoja naye. Huyu kama ni nabii, mtume, mtumishi, umeokoka, umemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiogope, maana Bwana Yupo pamoja na wewe na ameanza kazi moyoni mwako kama inavyosema Mtume Paulo kwa kanisa la Filipi, wa Filipi sura ya 1 mstari wa 6, anasema aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwetu naye ataitimiliza katika Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu ndiye alianzisha kazi ile mwenyewe mioyoni mwetu, na Baba alianzisha mioyoni mwetu na ataitimiliza katika Kristo Yesu. Kwa nini Kristo? Kristo ameshika upendo, Kristo ameshika amani, Kristo ameshika tumaini la ukombozi wetu, Kristo ameshika tumaini la uzima wetu. Ndiye ambaye kipatanishi chetu mbinguni, yeye yuko mkono wa kuume wa Baba. Usiogope yale unayoyaona, usiogope majini, usiogope uchawi, usiogope Freemason, usiogope Illuminati. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, nazungumza, nilikuwa professional kwenye mambo ya giza, na ndiye ambaye nilisema wachawi wote wa pwani ni uchawi wa kitoto. Uchawi wa pwani nilisema ni uchawi wa kitoto, sababu ni uchawi kupasua nazi, kuandika kombe, mayai na kadhalika. Mimi nilikuwa nafanya uchawi, uchafu mkubwa, uchafu mkubwa kupitia miti, vizimba vya wanyama mpaka vizimba vya kibinadamu. Na ndio maana nasema kwamba Mungu aliniokoa kwa kusudi nikwambie, usiogope yale unayoyaona, usiogope uchawi. Hata kama anasema alitega hapa akamwaga mavumba, wakamwaga uchawi, wakamwaga na damu, usiogope we mtu uliyemwamini Yesu kama nabii wa Bwana. Tamka neno kwa mamlaka sawasawa na kinywa na neno la Bwana litokalo katika kinywa chako. Amuru mabaya yaondoke, amuru mambo magumu, amuru misiba, amuru mauti, amuru nuksi, amuru yote yaliyo mabaya ya kuondoke kwako na ukaribishe mema kwa jina la Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Mstari wa 9 anasema hivi, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hivyo unapomwamini Yesu na kuzidi kukulia wokovu na kuzidi kuyaishi mapenzi ya Mungu, Mungu anazidi kuweka neno lake kwenye kinywa chako. Ili neno la Mungu, ukisoma Biblia, neno la Mungu kwenye maisha yako, soma Biblia, neno la Mungu kwenye maisha yako, liingie rohoni, uliishi hili, ulipende hili, utakuwa unamuona Mungu. Kama unasoma Biblia unasikia sauti ya mwanadamu, rudi kwa mchungaji, nenda kwa mtumishi wa Mungu yoyote akusaidie. Maana unaposoma Biblia lazima usikie sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu. Ni kitabu zaidi ya vitabu vyote ulimwenguni na dunia nzima. Biblia. Unaposoma ukurasa mmoja wa Biblia, yani ukurasa huu mmoja wa Biblia, huu hapa mmoja huu, ukiusoma wote mahali popote, usipogeuza mawazo yako, tambua ndani yako kuna shida kubwa inamhitaji Mwokozi Yesu. Unaposoma Biblia si kitabu tu. Biblia ni pumzi ya Mungu, ni neno la Mungu lenye linaishi, neno la uzima, neno la uhai linaloishi. Nabii huyu, mstari wa 9, Bwana amwambia nabii Yeremia. Katika mstari ule wa 9, Bwana akamwambia nabii Yeremia, ndipo Bwana akamnyosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kama nabii wa Bwana, nena maneno ambayo Bwana ameweka kwenye kinywa chako. Kama mchungaji, nena yale ambayo Bwana ameweka kwenye kinywa chako, maana haukujiita mwenyewe, bali umeitwa katika wito wa kiungu. Wito wa kiungu na nguvu za kiungu zinafanya kazi ndani yako kuambatana na neno la Mungu la ufunuo wa kimungu, kwa sababu Yesu Kristo amekwisha funuliwa, nasi ametupa akili za kumjua yeye na kuyajua mapenzi ya Baba. Hivyo ishi neema iliyoko katika Kristo Yesu na Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Hivyo itazalisha kitu ndani yako. Usiogope kwa yale unayoyaona. Yawezekana unaona magonjwa, yawezekana unaona vita, yawezekana unaona balaa, yawezekana unaona mambo ya kutesa, yawezekana ni kiongozi mkubwa katika taifa, yawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, yawezekana kwenye serikali yako, yawezekana kwenye taifa lako. Usiogope yale unayoyaona, bali Mungu, amini tu, Mungu atasimama pamoja na wewe, maana Mungu ni mwaminifu, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye enzi. Na kutia moyo wewe ambaye unatumika mbele ya wengine, unatumika kwa ajili ya wengine, unasimamia wengine. Yawezekana kuna mambo unayaona, lakini Mungu amekuchagua wewe kama mfalme, kama rais, kama mchungaji, kama nabii, kama mtume, kama polisi, kama jeshi, kama waziri, kama daktari, kwa ajili ya kuwatumikia. Hivyo fanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu atakupa nguvu ya kuendelea kuyafanya mapenzi yake, na yale mapenzi ya Mungu yatathibitika. Usiogope, endelea kumwangalia Mungu aliye mtakatifu, aliyeziumba mbingu na nchi. Nabii anaambia usiogope, bali nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako, na yale maneno nitaweka kwenye kinywa chako yatasimama kuwa kama vile ambavyo yatastahili kuwa. Sikiliza mstari wa 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu amekuweka wewe kama nabii wa mataifa. Usiogope rafiki, usiogope mpendwa, wewe umechaguliwa na Mungu. Kwenye kiti ulicho nacho, umekaa hapo ulipo, Mungu amekuchagua, amekuteua Mungu kama nabii wa mataifa. Kazi ni moja tu, kuwalinda watu wake, kujenga. Ili nini? Kuwalindaje? Kwa kung'oa nini? Haya, twende tuangalie mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, na ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kupanda nini? Mungu anasema amekuweka wewe leo juu ya mataifa na juu ya falme zote zilizopo ulimwenguni. Amekupa mamlaka wewe kwenye kiti ulicho nacho. Usiogope yale unayoyaona, usiogope unayoyasikia, usiogope unayoona kwa macho, usiogope unayosikia kwa macho na kuyaona kwa macho yako. Usiogope, bali Bwana asema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kubomoa, ili kufanyaje? Kubomoa, kuharibu, kung'oa, kusambaratisha, kuangamiza, ili kujenga na kupanda, ili kujenga na kupanda. Wewe ndio umewekwa ili kupanda amani, kupanda afya njema, kupanda utiifu, kupanda uadilifu, kuwafanya watu wake kwa uadilifu. Ni wewe unatakiwa kupanda. Umepewa mbegu ndani yako. Maneno yale ambayo amesema katika mstari wa 9, nimeweka maneno yangu. Yale maneno yako ni maneno ya Mungu yakiwa ndani yako, hekima ya kiungu itatoka, maneno yenye nguvu yatatoka ya kupanda na kujenga, na kujenga, sio kubomoa, na kujenga. Maana yale yale maneno utabomoa, utang'oa, utaharibu yaliyo kinyume, lakini kwa maneno yale yale unang'oa na ili kujenga tena. Yawezekana falme gani? Yawezekana mapepo, yawezekana mganga kienyeji, yawezekana unaota ndoto mbaya, wanasema una mizimu. Hiyo mizimu naijua. Mizimu ni nguvu za giza zinazotafuta watu wakubwa kwenye ukoo wenu, wanaotafuta ukuu ili waweze kuwaingia na wajiite babu wa mila, wajiite wazee wa mila. Hayo ni mapepo yanayowaingia wale watu wakuu waliokuwa wanaonekana wana cheo, wanaonekana watakuwa watu wakubwa kwenye familia zenu, yanawaingia, yanawafanya maraisi, mapepo ya uraisi au machifu kwenye familia zenu, yanajiita mapepo ya uchifu yenye ukuu, na yenyewe yanawaingia wale watu wakuu walionekana wana nyota kubwa, walionekana wana karama kubwa ya kuweza kusimama kuwasimamia wengine, basi yanakuja yanawaingia hayo mapepo, yanajifanya na yenyewe ni mafalme pale kwenu. Lakini nini usiogope unayoyaona. Yupo Mungu ambaye amekuita katika ulimwengu huu na alikujua kabla ya kutoka tumboni ya mama yako, alikujua kabla ya kukumba na alikutakasa yeye Mungu mwaminifu, naye anakujua leo. Amini tu kama unaye Kristo. Kristo ni Bwana, Kristo ndiye Mungu mwenye nguvu, uweza wote na mamlaka yote. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, unanitazama na kusikiliza sasa hii, usisahau tu kusubscribe na kulike na kushare ili wengine waweze kutufuata. Neno la Mungu linasema usiogope, nimekuweka leo juu ya mataifa. Mstari wa 10, nimekuweka wewe leo juu ya mataifa, sio mwingine, ni wewe leo umewekwa. Umewekwa leo, usimame kwa nafasi yako, utetee taifa, utetee kijiji chako, utetee kanisa, utetee ndugu zako, utetee jamii yako. Ni wewe uliyewekwa, sio mwingine. Ni wewe umewekwa ili kutetea. Ni wewe umewekwa kama mfalme, kama rais, ni wewe umewekwa. Usiogope unayoyaona. Umewekwa kama kanisa, umewekwa kama Mtanzania, umewekwa kama Mkenya, umewekwa kama mtu wa bara la Afrika, kama bara la Ulaya, ili pale ulipo ule ukuu wako uonekane na ile mamlaka iliyo ndani yako. Lazima usimame we mwenyewe, maana umewekwa wewe kwenye kiti hicho, ili mamlaka zote ziwe chini yako, mapepo yawe chini yako, na kila mtu atii mamlaka uliowekwa chini yake, uliowekwa chini yake, ili aweze kutii. Kila mamlaka iliyopo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Usiogope yale unayoona kwa macho. Mstari wa 11 nasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Ndipo nikasema, naona ufito wa mlonzi. Mstari wa 11, neno la Bwana likamwijia tena nabii Yeremia kusema, nabii Yeremia, unaona nini? Nabii Yeremia akasema, ha, ninaona ufito wa mlonzi. Kama kiongozi, kama nabii mtawala, lazima uwe na macho ya roho, uwe na macho, uwe na madarubini ya kuweza kuona, uwe na binocular ya kuweza kuona. Kuona wapi? Kuona yale yanayozunguka, kuona katika roho, kuona kwa macho, kuona katika roho. Anaambiwa unaona nini? Naona ufito wa mlonzi. Yaani anaona mambo mabaya yanayoendelea, anaona mambo yasiyofaa, anaona mambo yasiyofaa. Mstari wa 12 neno la Bwana linasema, ndipo Bwana akaniambia, nirudie mstari wa 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Nikasema naona ufito wa mlonzi, yani mambo mabaya na vurugu zote na mambo ya kadhalika, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuvunja moyo, mambo ya kuharibu, mambo ya kutweza, mambo ya kutuweza, mambo ya kubenza. Mstari wa 12 anasema hivi, ndipo neno la Bwana likaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili niweze kulitimiza. Neno la Bwana likanijia kusema mara ya pili kusema, waona nini? Akasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo kutoka mdomo wake. Naona sufuria lenye maji na maji hayo yanatokota na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini, mabaya yatakutokea, yatawapata watu wote wakaao katika nchi hii. Ndipo neno la Bwana likamjia nabii Yeremia, mstari wa 12 hadi ule wa 14. Naambiwa neno la Bwana likamjia nabii Yeremia kusema, waona vema, umeona vizuri. Kama mtumishi wa Mungu, kiongozi yoyote, lazima uwe na uwezo wa kuona, je, ni nini kinachoendelea na kiweza kukisevuje, naweza kukiondoaje? Nabii Yeremia anaambiwa umeona vema. Neno la Bwana likamjia tena kusema, waona nini tena? Nabii Yeremia akasema, ninaona sufuria lenye maji yanayotokota na mdomo wake umeangalia kaskazini. Bwana akamwambia, kimbia wewe kutoka kaskazini, ukimbilie upande mwingine, ukimbie kutoka kaskazini, ukimbie uende upande mwingine. Neno la Bwana likamwambia, kimbia wewe, kimbia. Nasema naona sufuria lenye maji kutoka mdomo wake umeangalia kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akamwambia, kimbia wewe toka kaskazini, mabaya yatatokea huko kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii ya kaskazini. Sikiliza, ndipo neno la Bwana lamwijia nabii Yeremia kusema kwamba kimbia wewe katika upande huu. Yawezekana uko hapo unaona magonjwa, yawezekana uko hapo umekandamizwa na mizimu na roho chafu, lakini umeendelea kuyatamia. Kila siku ndoto mbaya, unatumia uganga, mapepo yanakutesa, majini yanakutesa, hila za wachawi zinakutesa, na umeng'ang'ania tu hapo hapo ulipo kaskazini yako. Kaskazini yako inaweza kuwa ni dini yako. Una dini nzuri lakini unakufa nayo. Nasema nakufa na dini. Wewe embu badilika, mwamini Yesu. Je, ukamwamini Yesu? Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Unaweza ukasema dini yangu. Kweli ulifundishwa utaratibu wa dini, na dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini bado na dini hatukuweza kumuona Mungu. Nikiwa na dini yangu, je, mimi ambaye nikawa mganga mchawi, nikawaloga wengine, hakuna kitu sitaweza kukisahau kwenye maisha yangu kama siku alipokuja mama huyo mwanamke akimdai rafiki yake deni. Alipoitengeneza dawa, nikaandika, kaitundika kwenye mwamba. Nyingine kaandika, kaituma stendi. Mama mmoja alipokuja kutengeneza dawa, alipotengeneza dawa nikaandika barua moja, nikaandika kutundika kwenye mwamba. Nyingine nikaiweka, nikampa, akaipeleka, kaituma stendi. Baada ya siku chache tulinuia hivi, kama ataleta hiyo fedha majini kamnyongelee mbali. Na baada ya siku chache ikaletwa taarifa mbaya kwamba wiki iliyopita tu yule ndugu akawa amefariki maisha, amepoteza maisha. Hakuna vitu ambavyo vinaweza vikawa nikivikumbuka vinaumiza moyo wangu, ni matukio kama haya. Yawezekana kwa akili zingine nikasema haiwezekani, yawezekana sio yale majini, yawezekana sio ile dawa, ukajitia moyo, lakini shetani anaambatana na maneno yake, na maneno ya kishetani yanaambatana na Mungu wake huyu wa giza, shetani anayapa nguvu. Lakini kama ni mtu wa Mungu, umeambatana matamko ya kimungu na umeamua kugeuka, kwamba umekataa kuishi na mapepo na hila za shetani zinazoendelea kukandamiza maisha yako, na unasema nageuka leo, Mungu anakupa nguvu leo, anakupa nguvu leo, anakupa nguvu leo ya kushinda nguvu za giza, ya kushinda mapepo, ya kushinda uchawi. Inawezekana uchawi unakusumbua, yani unawasha, usipologa huoni raha, kama ilivyokuwa mimi. Nisipoenda kufanya dawa sioni raha, nisipoenda kuchanja chale moja kichwani wiki milimani kwenye ile pembe la makata sioni raha, nasikia kiu ya kama kiu ya maji. Lakini inawezekana leo unanisikiliza na umeamua leo, nasema nahitaji kuondoka kwenye hizi nguvu. Nataka nikwambie, hata kama walikuchanja waganga 500, waganga maelfu, hata kama kwenu mlisema kuna mizimu, hiyo mizimu sio ya kwenu, ni mapepo yalivamia familia yenu na yakajiingiza pale. Wewe ni mwana wa Mungu, umeumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu. Je, Mungu na mapepo wanaishi pamoja? Tunajua mapepo ni maovu na hakuna malaika wazuri kama wengine wanavyosema eti kuna malaika mapepo wazuri. Hakuna pepo mzuri. Mapepo yote ni mapepo machafu. Ni mapepo yote ni mapepo machafu. Hakuna pepo zuri. Pepo lina uembelezaji. Nasema eti kuna mapepo mazuri. Mapepo mazuri? Hakuna pepo nzuri. Inawezekana ni dini yako inakudanganya. Inawezekana ni sayansi ya elimu za kwenu au familia ya kwako.
Imekudanganya kwetu kuna mapepo hao tunaishi nao wanatusaidia. Baada ya maisha hayo, hao mapepo wataenda watakupeleka jehanamu, watanyonya damu yako. Mimi nilikuwa na pembe kubwa, alioni mwanamke, linakula damu ya kuku kila miezi mitatu, na nikaambiwa mwenyewe kwa akili zangu timamu, nasikia hivi hivi kwa ufahamu kwamba nikikosa kuku kulichinjia miezi mitatu mimi nitaanza kukonda afya. Na kila mara nalisha mafuta ya binadamu, mafuta ya mbarika ilitengenezwa kwa wanawake, mwanamke aliyokoma ezi, bibi kikongwe, mafuta ya binadamu, mafuta ya mitambo mizito, na nalisha kila siku. Hilo pembe lilikuwa nakaa milimani, mwanamke akiliona anatoka ezi paka afe, kwa sababu linakunywa damu. Lakini hili unalionaje? Ilikuwa linanisaidia kunilinda na kadhalika, lakini nimeingia mwenyewe, nimelichukua na nimefanya mkataba nalo, tena mkataba wa damu. Inawezekana umefanya mkataba wa damu na umetoa sadaka mahali fulani kwa ajili ya jambo hilo. Sikiliza nikwambie leo, ninayekwambia ndiye yule ambaye nimeacha hayo mapembe, nimeacha hayo uchawi, na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukitaka kuamini leo na kumwamini Yesu leo, utapokea maisha mapya, utaondoka kwenye magonjwa. Wengine ni BP, wengine nimeonelewa, nuksi na balaa, wengine bado roho za ukichaa na wenda wazimu, mapepo yamewaandamiza, mapepo yamewakandamiza, na mkasema ni wa hivyo hivyo. Lakini sikiliza nikwambie leo, geuka, Yesu ni Bwana. Ukiamini leo utaona wokovu wa Bwana. Kama unaamini, nataka niombe na wewe dakika hizi chache tu, Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na kama utaamini maneno haya, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuonya, lafaa kwa kuadibisha watu, lafaa kwa kutia moyo. Kama linafaa kwa kuadibisha na kutia moyo, linafaa kwa uzima pia. Na kutamkia tumbo lako haupati uzazi, limefungwa ili ukatumikie uchawi. Umekosa baraka za kimungu, umefukarishwa ili ukatumikie mapepo, ukae kwenye mikeka, ukae kwenye vigoda, ukae majalalani, ukae makaburini, uende makaburini, uko kwenye nuksi na balaa, kuwaloga wengine. Lakini yupo Yesu aliyoniokoa, hata wewe anaweza kukuokoa. Sikiliza, nikukaribisha kwenye mwaliko huu. Inawezekana upo sahihi unaniangalia na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unataka Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kweli umeamini na kwamba umeamini hivyo hivyo ulivyo, haijalishi ulivyo, lakini Yesu atakuokoa. Yesu atakuokoa kwa maneno ya machache na maombi ya mafupi na sala hii fupi ambayo nitaenda kuomba pamoja nawe. Hivyo hivyo ulivyo, Yesu ataingia moyoni mwako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha historia yako kama alivyobadilisha ya kwangu. Embu funika macho yako pale ulipo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa maana mwana wa Mungu hakuja ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hapo ulipo ndugu yangu, unamhitaji Yesu. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Imeandikwa katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Thomas alipomuuliza Yesu, wewe wasema tunajua uendako, nasi twaijuaje njia usipotuonyesha? Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Huyo alikuwa neno. Soma Mwanzo 1:1 utaona yeye alikuwepo kwa Mungu kama roho, akafanya kila kitu. Pale Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno lilikuwa kwa Mungu. Huyo alikuwa Mungu. Hawa vyote vilifanyika kwa huyo. Ndiye alikuwa nuru ya watu, nuru ya uzima. Anapoingia kwenye maisha ya mtu kunatokea mwangaza. Aliingia ndani yangu katokea mwangaza, giza lote likakimbia, uchawi nikatupa, ikachoma tangala zote, ikachoma uchawi wote. Kanisa la TAG Penueli Lukobe ulichoma uganga. Hizi sio hadithi, zilichoma pale. Mchungaji anafahamu na waumini wote wanafahamu. Sikiliza, ukiwa hapo umesema Yesu ni Bwana, na kukaribisha. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu zote. E Yesu, naomba unisamee kuanzia leo. Bwana, ninakuja kwako, nahitaji neema yako. E Yesu, nisamee, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Yesu kwa kunisamee. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ikiwa hivyo hivyo, nataka niombe sasa na nitakuombea shida yako na magonjwa yako, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, sante Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Bwana yuko kwenye taifa lolote lile mbalimbali duniani, ambao Mungu anasikia kwa lugha hii, hata Bwana wengine ufasiri kwa lugha translation. Baba, ninakuomba Mungu mwaminifu, Baba mwema, tazama mtoto wako huyu ameamini na amekiri kwa moyo na ameamini amekiri kwa kinywa. Baba, sawasawa neno lako navyosema, mtu akiamini kwa moyo akikiri kwa kinywa atakuwa ameokoka. Bwana, ninamsogeza mikononi mwako, na si wokovu wako na upanda ndani yake na mchovya ndani ya kijito cha utakaso. Niko kinyume na kila nguvu za uharibifu, niko kinyume na nguvu za asili ya dhambi, na aziseta kwa jina la Yesu. Vunjika, haribika mipango ya adui, nami na si neema yako, weza wako ukamwatamie, kipawa cha Roho Mtakatifu kikashuke kikaingie ndani yake. Bwana, Jaze kwa nguvu za Roho Mtakatifu, muongoze kuyaishi maisha matakatifu, mapenzi yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Na vunja kazi za adui, nguvu za giza, roho za kipepo, toka ndani yake, nguvu za magonjwa, toka ndani yake, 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 toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika, haribika, vunjika nguvu za giza, vunjika kila roho, vunjika kila madhabahu, vunjika kila roho, connection za kipepo, roho za uganga, roho za kichawi, nguvu za Freemason, Illuminati, toka, mwachie mtoto wa Mungu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Natangaza leo wokovu wa Bwana umo ndani yake, umo ndani yake. Huwezi kukaa giza na nuru hawezi kukaa pamoja. Nuru imeingia na ikawake, na washa hiyo nuru moyoni mwake, kwenye maisha yake, magonjwa yakatoroke, mikosi kakimbie, nuksi kakimbie, balaa kakimbie, kufunguliwa. Tangaza uzima na tangaza amani, tangaza uponyaji kwenye maisha yake, tangaza uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante na wakabidhi mikononi mwako. Sasa neno lako Bwana umesema kila aliyoko mikononi mwako hutamwacha akapokonywe, katika jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Hivyo hivyo ukiwa umeamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi kama unataka kuwasiliana nasi au kuwasiliana nami kwa ushauri zaidi, unaweza ukapiga namba hii ya WhatsApp namba ambayo ni namba ya WhatsApp namba, unaanza na alama ya kujumlisha, unaandika 255 623 566 520 mwisho. Nitairudia namba hii ya kama unataka maombi zaidi na ushauri zaidi, una vitu ambavyo ungetaka viweze kuharibiwa au kuchomwa, aidha una madawa au una vitu mbalimbali, aidha unataka ushauri kuhusu wokovu ambao umeamini na maombi zaidi ili kukulia wokovu, basi utapiga simu namba hii, namba ya mawasiliano, na utakutana na mtumishi wa Mungu Pastor Leonard moja kwa moja. Ni namba hii hapa. Utaanza namba ya WhatsApp ni alama ya kujumlisha 255 na 623 566 520. Masaa 24, piga namba hii utanipata. Kama utanikuta online sipo, basi acha ujumbe mfupi nami nitakwenda kukupigia au kujulisha kwa ujumbe mfupi kwamba nipo hewani. Na kwa namba yetu ya kuchangia, kama unataka vipindi vyetu viendelee kuruka kila siku, kurusha vipindi ni gharama. Kama hivi kipindi kikiwa na dakika kama hizo unazoziona sasa hii, kuruka kuingia hapo YouTube na kiwe na uwezo na quality nzuri ya rangi, hivyo inahitaji MB za kutosha, yani bundles, inahitaji bundles za kutosha kuruka kuja YouTube na uweze kuiona ikiwa na uzuri na sauti nzuri kama hivi. Najitahidi kidogo sasa, hata vifaa vyangu nimeweza kupandisha ili uweze kupata sauti, lakini pia bado nahitaji kupata kamera kwa ajili ya kupata sauti na picha nzuri zaidi ikiwa na kamera. Hapa natumia simu tu kwa sababu ni simu yenye uwezo mkubwa, lakini pia nikiwa na kamera ni zaidi sana na ubora zaidi. Hivyo unasema nahitaji kuchangia vifaa hivi kuweza kupatikana kwa ajili ya huduma iweze kuendelea zaidi, na umependezwa na channel yetu na mahubiri yetu na shuhuda zetu, basi karibu kwa kuchangia kwa namba yetu ya M-Pesa. Namba tairudia tena ili kwa sadaka yako kuweza kusapoti huduma hii iweze kupanda juu zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Unaweza kutumia namba yetu ya M-Pesa, namba ni alama ya kujumlisha 255 na 762 777 370. Tairudia namba hii. Namba yetu ya kuchangia ni unaanza na alama ya kujumlisha 255 762 777 370. Hiyo kwa mchango wako. Majina ni Pastor Leonard Dionis Charles. Itatokea majina Leonard Dionis Charles. Mahali popote ulipo, taifa lolote, karibu na kukaribisha kwa ushauri, maombi na maombezi. Karibu sana, na Mungu wa mbinguni akubariki.